Mchungaji, hata kama unaumia usife ndani kiolo. Wewe tu nenda sawa na mambo ya kidini. Usikurupuke.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mama aliyekaa hapa mbele yako bwana anaitwa Mama Salama. Tunapiga naye story kidogo. Unajua mama huyu kidogo yupo huko Swazi, mambo mengi yanatokea anayajua, mengine ana control mwenyewe, utata mdogo anaumaliza. Tumemkuta leo yupo kwenye shughuli zake bwana. Mama, kwanza vipi hali yako kwanza?
Safi.
Upo poa?
Niko poa. Watu tu wanajua mimi naishi kwa umbea tu. Lakini hadi kazi nafanya ndo kama hivi mjasiriamali mimi. Sina baya.
Hebu nyanyua mkono kidogo watu waone kule mbele unachokifanya hapa nini?
Mambo yenyewe sambusa, tena sambusa hizi sambusa za kidigitali. Ushawahi kuona wapi sambusa za orange tangia uzaliwe? Ukitaka sambusa pambe, sambusa za orange ndio hizi zinapatikana, ziko live kwa Mama Salama tu, lakini sehemu nyingine kote mtajiuliza zinatengenezwaje, zinafanywaje, lakini sio hilo leo lilonileta hapa. Leo nipo na huyo mkaza Masanja. Maana nimekuja Kisambaa kabisa leo huyo mkaza Masanja. Kwanza mimi naomba kwanza na yeye nimchalazie kidogo bwana. Ila na wewe kama shemeji alikutongoza, si ungempigia simu baba kwenye video call, bwana shemeji kwa ataka vyake. Wewe ndio ungejua unamsaidiaje. Au mume wako angekwambia labda ni mila na desturi. Maana sasa hivi kuna makanisa ya mchongo. Huwezi jua.
Okay bwana, kikubwa ambacho wewe ukasema leo unaongelea ni kuhusiana na ili hapa la yule mke wa Masanja. Masanja karudi, watu wakajua labda ataachana na mke wake, kisa mke sijui alitongozwa, sijui katibu kajua. Kwanza zile habari nyinyi mnazisikia, wewe umezisikia wapi na wewe?
Bwana mimi nimezisikia mimi masi, unajua tambo sina. Nimezisikia tu zimetrendi mitandaoni ndio, na mimi nikaona aka kitu gani, kwani shilingi ngapi, na mimi naliongelea.
Kwamba mitandaoni kuna mambo
Kwa sababu gani? Yule mchungaji jamani. Na siku zote mchungaji haharibu nchi wala haharibu kitu. Anataka mambo yaende sawa. Kwa hiyo nyinyi mlitegemea nyinyi yule baba wa watu arudi aje hapa achane na mke wake. Maana ya uchungaji ni nini?
watu walichokuwa nataka ni hicho.
Atakuwa hajaenda sawa na Mungu. Kwa hiyo kisheria itakiwa aende kidini dini. Mchungaji hata kama unaumia usife ndani kiolo. Wewe tu nenda sawa na mambo ya kidini. Usikurupuke kwenda kuachana na mwenza wako kwa sababu ya katibu. Kwa sababu bwana katibu ni mtoa hoja kuu. Siku zote katibu hakai na hela, katibu yeye kazi yake kuandika. Haya, katibu amemkuta yapi? Katibu mpaka kwenda kutaka kujiua kisa mapenzi.
Kajua kabisa.
Si ndo kajiua kisa mapenzi, ila sasa katibu kafeli. Bora hata ungemuua na wewe uliokuwa unamtaka. Sasa katibu umejiua mwenyewe, unategemea nini labda?
Hivi Mama Salama, hivi kweli kuna uwezekano kweli mtu ajue kisa tu amemtongoza mwanamke amemkataa?
Ndio hapo aliponichosha katibu. Hivi kweli jamani? Amekataliwa au katibu alikula vyake naye? Huyu katibu ananichanganya. Sijaelewa kabisa
Hivi vitu vinatushangaza.
kama katibu alikula vyake au ilikuwaje, sijaelewa kwa kweli. Au ni katibu wa mchongo. Maana katibu naye, haya ndugu yako karudi, kwa nini usingekaa ili jambo mliongelee kama familia? Mmelifanya linakuwa kubwa, unamdhalilisha mchungaji, unamshusha vyeo mchungaji.
Shakufa takusikiaje Mama Salama una trendisha tu.
Ndio najikuta na trendisha sababu katibu mimi kaniuzee. Makatibu wengine wapo makanisani wanaoendelea kuwepo. Msifanye hivyo makatibu, maana hichi cheo kimwashusha makatibu wote. Kwa sababu bwana katibu, yani katibu amenichosha. Sasa katibu umekufaje? Ni watu wanauana wanakufa sasa hivi kisa mapenzi. Hebu acha, huyu katibu kafanya vitu vya ajabu. Hebu mimi nataka nimwambie tu jambo moja mchungaji. Mchungaji kama mchungaji, najua umeshakuja na hili jambo wewe mwenyewe sasa hivi unaliangalia kiundani zaidi kupitia mwenza wako. Maana tusimseme katibu, kumbe na wewe wifi ulishafanya yako. Sasa kama ulishafanya ukamfanya katibu mwenzako katangulia mbele za haki, najua tu na wewe maamuzi yapo unayo unayafanya, ila usijiue. Kwa sababu sasa katibu kaondoka kakuacha, bado kamwachia kaka yake anaendelea kula vyake. Ndio maana muona katibu punguani, katibu hajielewi. Au wewe unaonaje katibu anajielewa hapa? Katibu hajielewi.
Okay, labda watu nyinyi kwanza, wewe mwenyewe ulivyokuwa unasikia yale maneno na mtumishi akuwepo, mchungaji Masanja akuwepo, karudi, mlitegemea nini kwamba wanakuja waachane au wanaendelea?
Kikawaida sio mimi tu, hata na wengine wengi wanajua, walijua kabisa katibu nani mchungaji akirudi anachukua maamuzi magumu
Kuachana.
ya kuachana, ndo maamuzi magumu. Lakini alichokifanya mchungaji Mpaka sasa hivi mchungaji anaumia moyoni, kwa sababu hata kama ni furaha haiwezi kuwa na furaha.
Yeye kasema hata aje mfumanie live hivi yule hawezi kuachana.
Anajua alipotoka naye, anajua aliyofanya naye mpaka kumconvince mpaka kuwa mchungaji, hamwezi jua labda yeye ndo alikuwa sehemu kubwa. Kwa hiyo mnatakiwa mfikirie jamani. Msipende tu watu kuachana. Msione na kuachana ndo suluhu. Hebu tumpe nafasi wifi ajieleze na yeye. Unajua wifi naye anatakiwa ajieleze ili tujue. Ndio maana hata mchungaji kaona bora mambo ya kuachana. Kwa hiyo mnatakiwa mjiulize, wifi ameongea nini na mchungaji? Na kwa nini nyie mtake waachane? Baada muombe waungane, kwa sababu yule alolitafuta jaka la moyo kashalitangulia. Kwa sababu wewe kumtongoza mtu tu uachwe, ukataliwe, uende ukajiue, wewe una wazimu. Kujiua kabisa? Kweli? Hapana, mimi mwenyewe hiyo bwana haijaniingia akilini. Mpaka sasa hivi inanichanganya. Katibu amenichosha. Kweli umekataliwa. Tunawakatalia wangapi? Mimi tu mwenyewe hapa nina trend natongozwa hatari. Lakini aka sijamuona hata mmoja aliojiua.
Kata
Naona ndio kwanza watu wapo wanaendelea kula maisha yao. Kwa nini sasa yeye katibu aliamua kujiua?
labda ndio ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha gani ule? Alishaona kabisa ile andazi lishakuwa gumu, shemeji anaweza akaja kusema, kwa hiyo ngoja mimi nijitangulize. Mimi sijaona kosa la yule dada wa watu.
Lakini na nyinyi ombea ombea, kwa nini mlikuwa mnatamani waachane?
Kutamani kuachana, watu wengi walihisi wifi kakosea kwa sababu mchungaji alikuwa hayupo. Ina maana ni ugumu au? Mchungaji na wewe safari zingine wenzako wanasafirigi na wake zao. Mchungaji gani unaondoka huna mke? Sheria nenda kasimame madhabahuni mama mchungaji popote alipo. Ona sasa na wewe utakuja kukuaibisha. Wewe kwa nini uondoke na wao Marekani, wao kama Marekani hawataki wake za watu? Mpaka ushinde kwenda na mke wako. Hii mchungaji naye anajishusha. Hebu jiachie mchungaji, usiwape maadui nafasi. Wiki hii umempata katibu. Hujui wiki inayokuja utampata nani? Atakuja kukuletea jaka. Safiri na mkeo.
Lakini ile ya kutokuachana naye wewe umeichukuliaje wewe Mama Salama kwamba amefika
Kiukweli, kisheria na kidini astahili kuachwa.
kusameheana maisha ya ndoa
Ehe, ili maisha mengine yaendelee. Kama ni jaribu Mungu amempa mchungaji, maana unaweza kushangaa ni jaribu au ni mapito ana.
nyingine kuchafuliwa, mtu
Ehe. Kwa hiyo hii bado haijaleta maana sana kwa sababu haijathibitishwa. Haijathibitishwa. Ushaelewa eh? Kwa hiyo bado mimi namuombea kwa kweli, hata mimi sasa hivi naingia tena kumuombea, ila mimi sio muombaji, mimi mshirikina naye siwe mnafiki. Yule mimi tena kumwangalia kwenye ramli zangu, wifi na wewe bwana. Kama ni kweli uliyafanya katibu akajiua, omba rehema. Sio kwamba ninapopenda ushirikina, sijui kwa sheria za dini au sheria za Mungu. Wifi, omba rehema. Kwa sababu mimi ninavyohisi kama mimi, ili nijaribu mchungaji anapitia. Nijaribu kwa sababu ule ni mtumishi wa Mungu.
anasema anapigwa pigwa sana.
Ehe, nijaribu anapitia. Na vile vile makanisa mengi yalishatokea, yameshakuwa mengi ya michongo. Nyinyi kwa nyinyi pia mnaharibiana, kushusha CV ya kanisa fulani. Kwa hiyo jamani, msimlaumu sana wifi
Kumbe kuna wauni labda wameingia pale wana lengo la
la kuharibu na kumharibu pia mtumishi. Mtumishi, niko pamoja na wewe. Ili nijaribu, omba rehema. Muombe Mungu awarehemu wale wote walioshiriki kwenye hili. Mimi naona kabisa hili kama picha la Kihindi. Sijui mwenzangu umelichukulia Sterling atakuwa nani, lakini naona kabisa hili picha la Kihindi. Mtumishi kaa chini, haya ni majaribu. Na hili ni jaribu unapitia. Amini usiamini. Kwa sababu tayari uko vizuri Masanja kiroho. Kama unaenda kuhudumu mpaka Marekani, mimi mwenyewe sijai kwenda. Wewe kama inatokea nafasi bwana, mimi unikumbuke. Nikakupe support. Labda nitaacha ya mambo ya kishirikina. Ili nijaribu kakaangu. Kwa sababu katibu hamna uthibitisho.
kweli uthibitisho mpaka sasa.
Video sasa hivi zinatengenezwa. Watu wanaedit viungo vya wenzao. We, wanaedit wenzao. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nakuomba tu kakaangu, omba rehema. Hilo ndo la kwanza. Kama utanisikiliza, Mungu pia atakusikiliza.
Twende kwa hao Watanzania waliokuwa wamekaa wamesimamia kidete ndoa ikiwezekana ivunjike.
Hasa wao wakati anamuoa walikuwepo.
Mpaka nyie leo ndoa kuwezekana ivunjike, tena mnashikia kidete, mna kazi ya kumaliza mabando. Maana mnamaliza mabando, komenti zenu Mama Masanja mnaonana naye live. Wewe Masanja sasa hivi wa kipole pole. Masanja sasa hivi anaonekana ovyo ovyo. Masanja mtu mkubwa kama aenda kunywa maji ya kunywa Marekani, wewe unamsumbua nini? Kwa hiyo mimi nawaambia ni Watanzania msipende kushadadia mambo, kwa sababu ukiulizwa eti mimi Mtanzania original, wewe Mtanzania original ni Mama Samia tu anaenda nje kana anaenda nani? Wewe una Utanzania original gani wewe? Wa kutrendisha tu mambo. Ung'ang'ania aacho dada watu aacho wakati wanafunga ndoa ulikuwepo? Maana ujiulize tarehe ya ndoa au kwenye ndoa ulichangia mchango wako ukasema unakuuma sana, bibi harusi kafanya jambo baya, wewe ikakuume mpaka ukatakia aacho yule dada wa watu. Acheni mambo hayo, msipende kutrendisha mambo. Kaeni jambo lichunguzeni kwa makini, kwa sababu mpaka sasa hivi bado jambo halina ushahidi wa kuthibitika. Na mimi wala Masanja sikushauri muache mke wako jambo mwanzo mara kwanza kwanza, na mimi nilisema aachwe, ni umbea tu. Lakini nimekaa nimefikiria, nimeona sio jambo la kuachana hiyo. Kwa sababu bado halina ushahidi. Ushahidi hamna. Wewe unaona kuna ushahidi hapa? Midomo inaeditiwa. Nini, mbona wasanii kuna matukio wanafanyiwa mengi mbali mbali? Mbona watu hawawaambii huyo msanii afungiwe? Kama ndio hivyo BASATA wangekuwa wanawasikiza, mbona wasanii wengi sasa hivi wangekuwa tushawafungia? Lakini msipende kushadadia mambo ambayo bado hamna uhakika nayo. Yaani nyewe mkiona tu kitu kimetoka mtandaoni, mna comment mabando yenu, basi afanyeni kazi hata kufungua mnunue Biblia. Fanyeni, nunueni bibi nini, chukueni ile, kuna sehemu ya Biblia kwenye simu zenu kubwa huko. Soma Biblia, maliza bando. Lakini msishadadie vitu ambavyo bado hamna ushahidi navyo.
Kwa nini labda watu wanapenda wezao wapitie kwenye matatizo? Yaani kwamba kwa mfano hilo la kusema waachane, kwa nini wengi unapenda labda mwanamke fulani aachike kwenye ndoa yake?
Ni kawaida yetu, afu wabongo tu ndo tuna tabia hizo za kishetani. Za kung'ang'ania, yani huyo aachwe, aachwe. Sasa akiachwa yule dada wa watu, unaenda kukaa naye kwenu? Kumbukeni aliolewa na ni mke wa ndoa, na bado kuna sheria za ndoa zitakazomtetea, kwa sababu jambo bado halina ushahidi. Na msimuone Masanja ni chizi kuwajibu kwamba hamuachi, kwa sababu pia kuna ana haki zake za kindoa, kwa sababu tukio halina ushahidi. Nyie mpaka saizi mnaoshadadia aachwe, haya tupeni ushahidi uliokuwa kamili.
Sasa akiachwa mtaolewa nyinyi?
Na hata aachwe, Masanja aliambia kuna mwanamke mwingine amempenda hapa duniani zaidi ya yule dada wa watu. Hebu kweni, pendeni kuchangia vitu ambavyo mna uhakika navyo, msiwe kama Mama Salama kutrendisha mambo saa nyingine anakuwa hayatimii. Si mnaelewa? Na kama mtanielewa kwa hilo, basi hamta comment ujinga tena. Mtamwambia tu Masanja aombe rehema, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu bado mimi narudi pale pale, ushahidi. Hem, tutumieni picha za ushahidi kamili ambazo unaonyesha sura, sio mdomo, sio ipsi, sio mguu. Sura ya yule dada kabisa afishwa hapa saizi anafanya hivi vitu, na watu wote wa Tanzania wazima tuone ili tumwaibishe. Lakini bado hamna uhakika na hilo, nashangaa tu mnapenda kutrendisha mambo.
Okay, mamangu, tunaelekea mwishoni mwishoni, labda unaweza ukatoa ushauri gani? Maana watu wengi sana wanapenda ndoa zivunjike, ndio hivyo, lakini inashindikana.
Kwa ushauri wangu, labda kwa sisi masingo mama, na pia mimi ni singo mama, lakini pia sipendi uongezeko wa singo mama liongezeke. Kwa sababu kumbukeni yule dada akiachwa anarudi kwenye timu yetu ya usingo mama. Hebu kuweni, hakikisheni jambo alafu ndio mlisambaze. Na katibu angekuwa hai yule, simpatii picha, ningemchamba kichambo cha design gani. Kwa saizi kumchamba marehemu pia ni dhambi. Sitaki kumchamba marehemu wa watu. Aende na yeye huko aliko, Mungu amsamee. Kwa ule ujumbe nasikia aliacha ujumbe. Kwa ujumbe aliouacha, Mungu amsamee huko kwa alipo, asimhukumu. Sio akili yake. Unaweza kuta alilogwa au ndo mambo ya michongo yanaendelea, alipewa hela yake akafanya mchongo.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Haya, asante.
Ndivyo tunavyomaliza hivi live exclusive na Mama Salama. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.